Machao wanafanya kazi yao, wanamkamata na kisha wanamwambia piga magoti hapa, msikilize bosi. We maskini takataka, hivi unanichukuliaje mimi? Yaani unanionaje onaje? Hivi haujui kwamba mimi na wewe tupo tofauti, tena utofauti mkubwa sana, yaani mbali mbali. Ni kama mbingu na ardhi, yaani hataki tuweze kuonana. Yaani inatakiwa ukae mbali kabisa. Yaani ikiwezekana ufe. Nimekosa nini kwani? Kosa langu ni lipi? Labda sielewi. Kosa lako ni lipi uelewi? Kosa lako ni kuwa hai, inatakiwa ufe na kuchukia. Sasa kwa nini wewe anamchukia mwenzake? Kwani amekosewa nini? Maana mimi nashindwa kuelewa. Tambua kwamba movie ndo inaanza. Chuki kama yote. Huyu binti anaitwa Goldie, hata akiwa nyumbani ndo hivyo hivyo. Mfanyakazi anamwandalia kifungua kinywa siku nyingine hapa ili aende shuleni, lakini alitazama haya matakataka baki nayo kwanza. Da, huyu binti ni mwenye dharau sana. Babake na mamake walikuja hapa, baba anamfokea. Tabia gani hiyo? Sio vizuri hata kidogo unavyofanya. Kwani unamdharau mkubwa wako? Kwa nini? Kisha kisa ni mfanyakazi. Lakini mwanamama, yani mama yeye anasupport kwamba ni sahihi tu. Alichofanya ni sawa. Sawa kivipi? Ni sawa. Inatakiwa aweze kuchagua kile cha anataka. Kama amemwandalia chakula kibaya. Lakini mzee baba hakupenda. Alisemaje? Tabia hiyo mbaya haipendezi. Amna we. Inatakiwa mtoto amwache anataka afanyiwe yani anachokitaka ndo apatiwe vipi? Okay, usijali. Unajua nini? Nitahakikisha kinaondoka hapa ndani hapa. Nitahakikisha kinaondoka. Akamuita pale mfanyakazi kwamba njoo, hebu msafishe mtoto. Basi wakati mwingine shuleni, wewe simama simama, kichapo. Sasa hawa watu wawili kuna nini? Akaja mwamba kuachanisha. Poe vipi? Nini shida? Shida nini? Mbona kama vile unamuonea sana mwenzako? Muulize, muulize, kisha kaondoka. Sasa kwa nini mwanadada amekuwa akiteswa kila siku wewe? Sasa kwa nini unaruhusu kila siku akupige, akunyanyase? Kwa nini usirudishie hata kidogo? Kwamba anakushinda nguvu. Kwa nini unamwacha tu? Yaani unashindwa hata kurudishia. Una mikono. Eti Eva, kwa nini? Anaitwa kumbe Eva. Ndio tunakuja kutambua baadaye, kumbe ni mtoto wa kijakazi ambaye alikuwa akinyanyaswa. Anasemaje? Mama, inatakiwa upumzike, unaumwa mama. Acha nikusaidie mimi kazi. Wewe lala tu, nakusaidia kazi. Amna mwanangu. Inatakiwa ujisomee, wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo relax tu. Kumbe mama ni mgonjwa. Basi kulifuata hii hapa. Eva alikuwa akisubiriwa hapa ili apelekwe shuleni, na sio Eva peke yake, bali na Goldie. Goldie alisemaje? Siwezi kupanda gari moja na kijakazi mimi. Baba, huyu vipi naye? Kwamba anapanda naye gari moja? Mwanangu, kwani shida ni nini? Yaani shida ni nini? Kwamba ile gari ni ndogo sana. Si mnatosha wote. Lakini mimi natembea tu. Kwa hiyo Eva akasemaje? Mimi natembea, hakuna shida. Mtoto wa kijakazi huko alikuwa ana jinsi, hana namna. Lakini kinajikuta kinani? Kwa kinajifanya kama kina akili sana mbele ya babangu. Kwa kinaongea kauli za kishujaa. Hakuna noma. Tutakutana shuleni. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukimuona Eva shuleni akiwa anapigwa, manyanyaso. Basi wakati mwingine hapa mwanamama kama unavyojua ni mgonjwa. Bosi ndo anakuja kushtuka leo. We vipi? Kumbe unaumwa afu unaenda kujikaza. Kwa nini? Inabidi upumzike. Hamna bosi, nipo sawa. Bosi akasemaje? Inabidi upumzike. Kwa alienda kupumzika. Lakini mama mwenye nyumba huyo hapa, boss lady huyo hapa. Kwa unajifanya unaumwa unatetemeka, sio? Alimuongezea maji baridi pale. Kupiga kelele mtoto wake huyo hapa. Mama, kuna nini? Shida nini? Kuna nini? Wewe kapike chakula. Nenda kapike sasa hivi. Eva anashangaa tu. Bosi mama anashusha debe la lawama hapo. Ndio kapike. Na wewe unashangaa nini? Alimtia naye maji. Unashangaa nini? Wewe nyanyuka haraka haraka. Nataka chakula kive haraka yani sasa hivi. Wewe shika hicho. Yaani wote kenge kenge tu kabisa nyie. Muondoke kwanza. Baadaye kidogo juisi inamwagwa jikoni hapa kwamba safisha. Sio mtoto wa kijakazi, wewe mwenyewe si kijakazi, basi fanya usafi. Unashangaa? Usinishangae, inatakiwa uanze kufanya kazi. Hivi unashangaa nini? Kuna kitu labda kinakushangaza hapa? Hakuna cha kushangaza, hebu fanya usafi. Da, ni mwendo wa kurudia tu. Kuna nini hapa? Baba amekuja anauliza kuna nini? Namfundisha, nampa maelekezo. Basi baadaye Goldie ametulia geto kwake, baba huyo hapa. Mwanangu, nataka nikwambie kitu. Unajua unachokifanya sio kizuri mwanangu, hata kidogo. Unajua hivi baba, una mengi ya kufanya. Wewe ni tajiri, una biashara zako. Inatakiwa uweze kukaa usimamie mambo, yaani uwazie labda mambo ya biashara. Sasa unavyoanza kuzungumza labda kuhusiana na yule maskini, mvya nini hivyo? Baba, achana navyo kabisa. Wa nini kwanza? Hivi unamaanisha nini kwanza kusema hivyo? Hivi thamani ya mtu hata unashindwa kuitambua? Yule ni binadamu mwenzako, ni mtu kama wewe.
Kwa nini umnyanyase? Kisa ni mtoto tu wa mfanyakazi. Kwa nini? Hivi nawe ingekuwa ni wewe labda umefanywa hivyo. Baba, ingekuwa ni mimi. Yaani baba usinifanishe kabisa na ule. Yaani hatuendani kabisa. Wala usiniwekee mfano. Oh, okay, hakuna shida. Hivi wewe ni nani labda mpaka unasema yote haya? Yaani kwamba labda wewe ni nani? Hivi kwa mfano nikasema ninavyokusamini, ninavyokupenda, upendo wote nikaacha kuonyeshea, utakuwa nani wewe? Nikisema tu wewe niache kuonyeshea upendo wote. Ingawa mimi ni babako, nikisema tu niache kabisa, yani ule ubaba ni uvue, itakuwaje? Jaribu kuwa mtu, sio mtu tu, uwe na utu, uwe ni mtoto wa kike. Acha roho mbaya. Kisha kaondoka pale mzee baba. Anamwacha binti yake anaendelea kutafakari tu. Huyu baba vipi? Kwa sababu ya kifanya kazi kile ndio niongelea kauli hizi. Alichukia pale. Baadaye tunakuja kumuona Eva anaingia chumbani hapa, amechoka kweli kweli. Ameshafanya kazi zote. Mwanangu vipi, imekuwaje huko? Yaani mama acha tu, yaani masimango tu. Mama, yaani acha tu, chuki kama zote. Ilikuwa hivi, alivyokuwa mezani na wagawia gawia juisi, ameshawekea chakula. Chakula kitamu hiki. Baba mwenye nyumba alisifia kwamba chakula kitamu kweli kweli. Wengine wakatoa mimacho hapo, chakula kitamu. Mbona kina hata utamu? Chakula gani kitamu hiki? Mimi si mwenyewe sioni hata ladha. Yaani kitu kama minati hivi, kama malaba bendi. Yaani chakula gani hiki? Tunajikaza tu. Unamaanisha nini kwanza mume wangu? Au unamjaza tu kichwa? Mzee alishindwa hata asemeje yani. Mama, we acha tu. Lakini nimeshafanya kazi. Kwa usijali. Mwanangu, kesho nikiwa sawa mwanangu usijali. Kesho nitamka vizuri kwanza. Nitafanya kazi zote, usiwe na wasiwasi. Hapana. Mimi nitafanya kazi mpaka pale ukiwa sawa kabisa, usijikaze. Hapana, usijilazimishe mama. Usijilazimishe. Dogo anaelewa, anasemaje mama, mimi natambua sisi ni maskini. Kunyanyaswa ni kitu cha kawaida, lakini sisi wenyewe haitakiwi kujinyanyasa. Ikiwa mmoja yupo ana afya vizuri, inatakiwa aweze kumsaidia mwenye anaumwa. Mama, mimi nitapambana. Huku upande wa pili mama anasemaje? Oya, yani mwanangu aanze kuteseka na uzuri alionao vya jikoni jikoni? Hapana, tazama katoto kazuri haka. Katolewa na mwenye pesa, hatuweza kukaa jikoni. Mwanangu mrembo. Okay, mrembo sio? Oh, si mrembo. Kwa maana hiyo ndivyo ambavyo unamfundisha mtoto wako. Ndivyo unamjaza kichwa kiujinga kabisa. Unategemea baadaye atakuwaje? Unategemea baadaye atakuwa mama wa aina gani? Au ndo kama wewe? Najua tu kabisa ameshalisi tabia zako. Inatakiwa mwanamke ujue jinsi hata kumpikia mume wako. Sasa huyu atakuwa simfichi, sitaki kumficha. Atakuwa na familia yake na mume wake huko. Itakuwaje? Ikitokea ameolewa na mtu mwenye ana pesa itakuwaje? Na kuna muda wanaume tunapenda kupikiwa na wake zetu. Itakuwaje? Au ndo kama wewe ambapo hujui hata kupika, kunipikia mume wako. Unamtengeneza kwamba aje kuwa mama gani? Unasemaje? Kauli gani unamtolea mtoto hizo? Kauli gani? Mbona kama unatutukana sasa? Mbona si watukani. Naongea kitu cha ukweli. Inatakiwa ajifunze kwa Eva na sio kwamba aanze kumkandia. Hapana, inatosha sasa baba, inatosha. Hizi mbona kama unanitukana sasa? Hivi kweli ni babangu? Unasemaje wewe? Nini ambacho unakisema? Alafu unagonga na meza kwa hasira kabisa. Unamaanisha nini? Unataka unipige au? Mtoto akazila la chakula pale kwamba baki na chakula chako. Na mama akasema, oh, basi enjoy chakula chote hiki. Inaonekana kama unataka tukuachie chakula, kula peke yako. Siku iliyofuata hii hapa ni kwamba mwanadada amewahi. Inatakiwa afanye chapchapu, aandalie chakula, kisha aende shuleni. Aliambiwaje? Acha, mimi nitaandaa kila kitu, wewe usijali. Jiandae uende shuleni, sawa? Inatakiwa uzingatie masomo. Kwa hivyo ikabidi aweze kutoka. Baadaye mzee baba ndo anawaletea chakula hapa. Wote wanashangaa. Vipi tena? Amepigwa ndindi nini? Amelogwa nini? Baba mimi nikajua mfanyakazi ndo atuandalie, kwamba wewe ndo mfanyakazi. Aliwaambiaje? Kila mtu ajiandalie chap chap hapo tule tuandage. Mimi siwezi. Bora nataka niandalie kwanza na mfanyakazi. Wafanyakazi wanafanya kazi gani? Hizi dharau hizi. Wafanyakazi wa nini humu ndani? Inatakiwa mjiandalie kila mtu. Chakula kipo mezani hapa, jipakulieni. We, ikabidi aondoke. Bora na mimi nimpeleke tu mwanangu shuleni tu. Mwanaume umelogwa. Naye mzee baba alimpeleka Eva shuleni, amemleta mpaka hapa. Eva anasemaje? Nataka niende na wewe, amna wewe nitakiwa ushuke hapa. Eva anataka msindikize mamake hospitalini. Kwa mzee baba alimpeleka wapi? Alimpeleka mamake Eva hospitalini hapa, alimleta mpaka hospitalini. Daktari anasemaje? Kwa hali alionayo inatakiwa anapata muda wa kupumzika, muda mwingi na dawa azingatie. Kwa hivyo tu yani.
Dokta alimaliza hivyo. Huku upande wa pili huku, oya, babako tumemwona amefanyaje? Waambie wameshaleta umbea huku. Amemleta yule mfanyakazi wenu na gari. Yaani sekunde mbili ni nyingi, aliweko mtukati pale. We vipi? Mbona vibao viganja vya hapa na pale, makelele ya kutosha. Hata kukaa karibu na babangu, sio babako yule. We ni kijakasi tu. Unamshobokea sana. Inataka uje kwa mguu huku. Tambua kwamba we ni kama punda tu. Hebu kwenda huko. Wanakasukuma sukuma. Da, kameaibika machao kama unavyojua tena. Basi huku upande wa pili. Tafadhali kuwa makini, kuwa makini. Bosi anamjali kule mfanyakazi wake. Kwa makini. Basi akamfungulia mlango pale na alikuwa anamueleza kwamba inabidi kwa saizi kama alivyosema daktari, inatakiwa uweze kupata muda wa kupumzika, yani upumzike. Kazi kazi, inatakiwa stop. Sasa ni kipengele akisema aache kufanya kazi, kwa sababu mke wa bosi ni kipengele. Anasema siwezi kuacha kufanya kazi. Itakuwaje sasa? Kwa sababu ndio kazi yangu mimi, inatakiwa nijikaze. Itakuwaje labda? Nitakula nini? Watakula nini mke wako na mtoto wako? Inatakiwa nifanye kazi, nipike kila kitu. Hapana, hapana. Inabidi uweze kuelewa. Tatizo lako ni mbishi. Inatakiwa uelewe. Kama alivyosema dokta. Au mimi nitaleta mfanyakazi mwingine hapo, wala usiwe na wasiwasi. Sasa ukileta mfanyakazi mwingine, mimi nina kazi gani hapa sasa? Maana kazi yangu mimi ni kufanya kazi za humu ndani. Sasa kiletwa mwingine mimi nikae, kwa maana hiyo mimi inakuwa na maana gani hapo? Inakuwa ni uongo sasa. Basi kuna sehemu nyingine ninawapeleka. Kuna sehemu basi kwani watafutie nyumba yenye mtakuwa mnakaa, kwa sababu najua kwa sababu labda unahofia mke wangu na mwanangu. Basi kwani niwatafutie sehemu yenye mkae. Lakini mwanadada anasemaje? Nitakoma tu, nitafanya kazi, hakuna shida. Siku nyingine hii hapa. Wewe ishi hapo hapo. Kwenye somo langu unakuja kuchelewa. Nasemaje? Inatakiwa ukae nje. Mwalimu anasemaje? Haitakiwi uingie. Kama unavyojua shuleni kuna akosagi walimu kama hao. Basi Eva akaanza kufanya nje, yani anachungulia dirishani, anafanya mtihani. Huu ulikuwa ni kamtihani fulani hivi. Yaani kulikuwa na katesti hapa. Kwa hiyo yeye akaenda kufanyia nje. Anaangalia, anafanya kwa kupiga tu chabo, anaandika hapo, anaenda kusolve solve nini. Moja na ngapi, moja na ngapi, muda umeisha, muda umeisha. Mwalimu akatangaza pale muda umeshakuisha. Ni muda wa kukusanya madaftari. Oya, lete nikupelekee. Au kusagi wenye roho nzuri. Basi alipelekewa. Baadaye madaftari yameletwa hapa na kiongozi wa darasa. Yameshasahihishwa na mwalimu. Kwa hiyo waligawiwa, kila mmoja aligawiwa daftari lako, daftari lako. Hili hili. Kutazama amepata vizuri kabisa. Oya, kula chuma hicho. Kutazama hivi jamaa anashangaa. Oe, mbona si ulifukuzwa? Nilikaa kule yule alinisaidia yule. Uhakika ni mimi nilimpa. Ni mimi nilienda kumpelekea mbele. Basi alikuwa akiendelea kupiga story pale. Oya, wewe la kwanza, swali la kwanza vipi? Swali la pili vipi? Basi ni kipindi kingine hiki hapa. Mwalimu ameingia darasani anauliza swali. Swali gumu, watu wanajikuna kuna tu hapo. All of you class. Is wewe. Yaani mimi nafundisha wewe umelala. Naeleza kwamba niambie jibu la hii hapa che nafundisha hiki. Mwalimu, ni kwamba Eva alikuwa amelala lakini akaanza kulinyambua pale. Is a what of what of what of nini nini na nini na nini na nini. Mwalimu mwenyewe akashangaa. We. Yaani nilikuwa nafundisha ulikuwa umelala kwamba vipi ni vipi ni vipi? Mbona umejibu kifua saa zaidi yani? Mpaka nashindwa kuelewa. Na kwa nini unalala? Mwalimu huyo ni genius wetu, yani yupo smart sana huyo. Ana akili kinoma huyo. Mmoja akaanza kumsifia hapo. Huyu jamaa anaitwa Steve, alianza kumsifia. Unakuwa kweli unajua, lakini acha kulala sawa? Sawa mwalimu. Kisha akakaa pale. Nyumbani kawa vita. Wewe unajikuta wewe nani? Unajikuta nani? Nasemaje? Alafu ukae mbali na Steve. Naona unamshobokea shobokea sana. Yule mwanaume wangu akampiga pale spray ya pilipili. Kwa mambo gani haya jamani, mkosea nini? Ni kwanza kunawa. Inawasha kinoma hiyo. Sio poa. Siku iliyofuata hii hapa. Nimesema ukae naye mbali yule. Wewe ni mwanaume wangu, afu kwa nini unakuwa unamtetea sana? Nasemaje? Ulichokifanya usije kujaribu tena kwa sababu nitachokufanya sio. Sipendi kupiga mwanamke. Lakini unajua nini Steve? Mimi wewe ni mpenzi wangu. Ndiko upande wangu. Kwa nini unamshobokea yule? Sikia. Ndio hivyo Steve, ndiko uache mazoea naye. Kwa sababu wewe ni mwanaume wangu. Kwa nini? Sikia. Nimeshatambua hujielewi. Roho yako yenyewe mbaya sana. Wewe ni kama kiza, alafu mimi nuru. Hatuwezi kukaa pamoja. Aliondoka pale. Yaani huyu Steve hakuna noma. Baadaye Steve amekuja hapo kwa nani? Kwa Eva. Mambo poa, nataka unielekeze somo fulani. Si Eva ana akili. Nielekeze kitu fulani.
Umekuja kufanya nini hapa Steve? Nimekuja kufanya nini? Kwani wewe mwenyewe unaona kabisa mtu mwenyewe anajielewa huyu. Mtu kichwa. Kwanza nitakufuata wewe utanielekeza nini? Nimemfuata hapa anifundishe. Wewe unaweza kunifundisha? Utanifundisha nini? Ah, kwa hiyo Steve upo serious unanidharau mimi? Sio nakudharau wewe. Kwani wewe nani? Unajikuta ni mtu lakini sio mtu, una utu kabisa. Ujielewi. Halafu unamnyanyasa sana, hujui anakuheshimu. Inabidi ujifunze kuheshimu heshima. Unamchukulia kama vile ni takataka. Takataka kuna muda inageuka mbolea shambani. Inabidi utambue hilo. Wewe na yeye ni tofauti. Yeye ana akili, wewe mbumbumbu, yani zumbukuku kabisa. Halafu unaona kama unanipigia kelele tu. Mimi naye kwanza mazoea sitaki. Unasemaje wewe? Tulia wewe. Usemaje? Alafu wewe ondoka hapa. Ondoka kwa mpenzi wangu. Kwa mpenzi wako kivipi? Kwanza yeye mwenyewe mpenzi wako amenikuta hapa. Labda mbebe uondoke naye kwa sababu yeye mwenyewe amenikuta hapa. Kivipi niondoke? Nyinyi ndio ondokeni, jibebeni. Nini? Shida yako nini wewe? Hii unajibu hivyo? Alibutua pale. Hakuna tutakutana nyumbani. Ah, Eva. Mpotezee. Twende na petuishia. Msahau kwanza. Unajua mambo mengine haya. Basi nyumbani huku. Ni mama. Yaani mama hapa. Vipi mwanangu, mbona kama una huzuni huzuni? Mama, ni kwa sababu ya hivi viatu vinakaa humu ndani. Nilisahau kukuambia alafu. Nini? Siku ile ambayo wewe ulinibeba ukanipeleka na gari. Na kumbe aliwabeba, akampeleka sijui, akamleta pale shuleni. Wenzangu waliniambia kwamba alimbeba. Alimbeba na gari kweli? Akampeleka shuleni kwenu? Kweli? Ndio hivyo. Kweli, upo serious? Mimi naona sio babangu, yani sio nimuite tu mume wako. Niseme tu kwamba mume wako anazingua sana. Yani mume wako ana akili mbovu. Mume wako mimi na mind. Yani mume wako huyo. Babake huyo. Da, sio poa. Baba alifuatwa. Vipi mke wangu? Mbona umenuna kibao? Nimenuna nini? Unachokifanya ni sahihi? Kwa kumbe kuna muda unachukua, unampeleka na shule, unampeleka na gari shuleni. Wewe tulia wewe. Hivi unahisi kwamba ni hivyo kuachia labda mimi ni boya, sio? Kwa sababu unakuacha, unachukulia kama vile yani kama vile wewe ndio umenioa. Tambua kwamba mimi nimekuoa, ila sio wewe kwamba ndio umenioa mimi. Jiheshimu. Hata kama lakini hawa watu waondoke hawa. Mimi siwapendi hata kidogo. Mwanamama alishakulalamika tu pale. Basi wakati mwingine hapa. Ni usiku saa 8. Oya Eva na mama yako sijui nani chagua nini. Nataka mkanipikie. Tukakupikie. Huu muda si watu kulala. Watu kulala nini? Mimi najua muda ni watu kulala. Na nashangaa sijui kwa nini. Yaani wewe unashindwa nini kuelewa? Wewe ni mtu wewe. Zamani mwanangu, relax, tulia tu. Ikabidi akubali aende kupika, lakini alivyokuja bosi hapa vipi? Sasa ni saa 8. Bosi kwa amekuja kunywa maji huko, lakini shangaa mtu anakatakata maviazi sijui vipi wewe? Inataka apike huyo. Mbona unamkataza? Kamekuja katoto hapa, katoto kake. Baba, nina njaa, inatakiwa nipikie, simfanye kazi huyo, kazi yake ni kutupikia. Lakini muda umeenda sana. Kwa nini unafanya kumkomoa mwenzako? Shida nini? Muda huu kweli ni muda wa kwanza kupika huu? Mambo gani hayo? Baba, kwani si mfanya kazi huyo? Mfanyikazi si muda wote wenye tukihitaji chakula nitakiwa apike. Shida nini? Kwani hii shida nini? Mbona mmoja anashangaa? Mwana anauliza kweli, shida nini? Inatakiwa apikiwe chakula, ana njaa. Huyo ni mfanyakazi. Inatakiwa apike, kazi yake ni nini? Kwani kinachokushangaza ni nini labda? Muda nini? Tumbo lenyewe halina muda, muda wote njaa inaweza kuuma. Oya, nenda kalale. Mimi ndo niliyowaleta humu ndani, mimi ndo nimewapa kazi. Nenda kalale. Eva ikabidi aondoke. Yani ni kujisonya sonya tu. Mama, si umeona mume wako? Si umeona mume wako vile ana mambo? Wewe sio mume wako. Sema baba, baba, alafu mbona unadharau? Siku nyingine hapa shuleni kichapo tu. Wewe, hivi mnajikuta kina nani? Nasemaje? Ondokeni kwa nyumba yetu. Hapa kwani nyumbani kwenu hapa? Nasemaje? Ndio nakuonya ili nyumbani kule muondoke. Wewe vipi vipi? Kwani Eva, kwani unakuwa hivyo? Kwani unamwabudu sana huyu? Intiko mtandikage naye. Kwani unamwachiachia? Lakini kwa nini Steve, tambua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Steve, kwani unakuwa baada mimi ndo nitetee, eti atetewe tena yeye. Da. Basi wakati mwingine wametulia darasani, Eva na Steve alitupa biskuti pale nani Gold, kisha akaondoka zake. Kamejiwenga hako. Mbona nyumbani kilichimbika? Mama anakuja hapa mama Eva, wewe kulikoni mwe jamani? Wewe unaweka huko. Jamani mtoto huyo. Katika moja na mbili mtu ameshajibamiza hapo. Alipigizwa kwenye nini? Kwenye kichwa, kwa damu zikavuja. Hospitalini hapo ameshamleta. Baba na mama wanahangaika hapo, tunafanyeje? Daktari, tunafanyeje? Cha kushangaza, grupu la baba na la mama, grupu la damu inashindikana kumsaidia mtoto wao.
Sijui kwa nini, tutajua baadaye, lakini huku nyumbani huku kelele kama zote. Wewe kama umemuua mtoto wa watu, lakini kama amekufa atajua. Ni ombaga tu Mungu kwa sababu hatujui kinaendelea huko. Atajua mwenyewe, mimi sijali hilo. Kwa sababu tumeshateseka sana, tunateseka sana kwanza. Inabidi tuondoke tu, hata tukaa mitaloni huko basi safi safi tu. Kama unavyojua mamake Eva mwenyewe mgonjwa, kwa hiyo Eva ilibidi aje mwenyewe kama anaweza kumsaidia, anaweza kumchangia damu mwenzake. Sasa wanajiuliza hapa itakuwaje? Mama anakataa hapo. Wewe unakataa kwa nini? Unakataa kwa nini? Mtoto wetu akifa, inatakiwa tujaribu kama itaendana na huyu mtoto. Au mtoto huyu, ile mchangie mwanangu. Mwanangu mwenyewe kwanza akishapona kwanza anaweza kujiua tu kabisa. Lakini sio vizuri jamani, tujaribu kwanza tuendee basi na shughuli. Mzee akaruhusu pale kwamba endelea. Sasa kwa nini unakataa wewe? Mwanangu akifa, unataka kumwekea damu ya ovyo ovyo. Yaani akipata tu matatizo utaona. Sasa baadaye daktari anakuja kuambia kwamba swala limekaa sawa, damu ya huyu mtoto inaendana, kwa hiyo inaweza kumsaidia mtoto wenu. Lakini mzee anauliza kwamba kivipi inawezekanaje? Yaani baba ashindwe kumchangia damu mwanae, yaani imekaaje hiyo? Hiyo kitaalamu huenda ni kwa sababu ya group la damu, lakini kwa ushauri tu ni kwamba inatakiwa muweze kupima DNA kujua kwamba kama ni mtoto wenu kweli au ni vipi. Ndio kinachohitajika tu hicho. Ila kuhusiana, yani siwezi kuongea mengi sana kwa sababu kwenye hili swala inabidi kwa tuangalie kwanza vipimo. Basi daktari akaondoka pale. Inatakiwa vipimo. Oh yae, sio poa. Baada ya vipimo, mdingi amechoka. Mdingi anakuja kutambua kwamba sio mwanae, sio mtoto wake, lakini mke wake yeye ni mtoto wake. Sio poa. Mke baada ya siku ngapi ndo anarudi na mwanae. Yaani mama na mwana ndo anarejea. Wafanyakazi jamani, karibuni. Karibuni nini nyie? Baba naye ametoka, mwanangu vipi? Pole. Baba ameshatambua kabisa sio mwana huyu. Indiko ondoke hao, lakini hawezi kuondoka. Wakiondoka mimi mwenyewe ndo naingia ndani. Basi kwa tuondoke. Waende kuchukua vilago vyao. Na mzee aliingia ndani akatoka na nini? Na haya majibu ya DNA kwamba huyu sio mwanangu huyu. Eva na mama yake ndo anaondoka zao. Msiondoke, mnaenda wapi? Tafadhali rudini hapa. Kuna mambo ya kuzungumza. Wewe ni mwanangu Eva. Mwanao wewe soma, tazama hiki. Kumbe umeniuzia mbuzi kwa gunia. Mama anasemaje huyu? Eva, naomba unisamehe, mimi ni babako. Ikatokea mtafaruku hapo. Imekaje kaje? Huyu ni Eva ndo mwanangu. Wewe kumbe huyu nimemlea muda mrefu, kumbe sio mwanangu. Ndio maana ananidharau. Tazama ulichonifanyia. Kutazama majibu, mwana mama eti anatazama wakati anajua. Mama, kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Mbona nachanganywa hapa? Kitu gani ambacho kinaendelea? Basi kama uniambie mimi naondoka. Usiondoke mwanangu, usiondoke. Kwanza nikwambie tu. Ikabidi aanze kumwambia. Mama akaanza kumueleza mwanae pale. Huku ndani Dingi yani anashindwa kuelewa kabisa. Unajua nini? Nilikubali kukuoa wewe kwa sababu wazazi wangu walisema kwamba wewe ndio unafaa. Na nimeishi na mtoto wangu mtaani siku zote kama kijakazi. Mama, kwamba babangu yuko wapi? Kwamba huyu sio babangu. Mwanangu, babako alikuwa mbeba gunia. Ashakufa muda mrefu. Huku nje huku naye anaambiwa hapa Eva. Nisamee mwanangu, sikuwa na namna nyingine. Ni kwamba wazazi wa babako walikataa mimi niolewe naye. Kwa hiyo ndo akamuoa huyu mwanamke wakati huo mimi na mimba yako. Hata huyu mwanamke alikuwa hatambui hilo. Kwa hiyo ikabidi nimwambie kwamba niishi kwake kama kijakazi tu ili wewe uendelee kuwa karibu naye. Kwa hiyo ndio maana sijaitakaga kwamba tuondoke hapa. Na hata mwenyewe ndio maana ilikuwa ni ngumu kutufukuza. Ni babako, lakini tulifanya tu iwe siri hivyo. Sasa hey. Unadhani Eva atafanyaje? Kwa maana hiyo, bila majibu ya DNA kusema kwamba Gold sio mtoto wa mzee, wangeendelea kuifanya kama siri. Yaani ingeendelea kuwa siri. Au mzee angekuja angesema kwamba wewe ni mwanangu, angemwambia Eva. Gold analalamika tu hapa. Sio Gold tena. Amekuwa ni mabati. Gold si dhahabu, sasa huyu sio dhahabu tena. Yaani mama, kumbe babangu ashakufaga kitambo. Na huku mtoto wa kike Eva anamlalamikia mzee. Yaani kumbe ni mzee, wewe ni mzee wangu, nimekuwa nikiishi kwa mateso. Samahani sana. Yaani kumbe yani wewe sio baba kabisa. Wewe sio baba. Oya, sio poa. Yale mateso ambayo Eva alikuwa akiteswa. Alafu hapa ni nyumbani pao. Manyanyaso ya kutosha. Kuna muda anakatazwa kupanda kwenye gari la babake. Na mtu ambaye sio babake. Yaani sio damu kabisa ya babake. Sio poa. Hapa analalamika tu. Yaani mama, yaani sijui wewe ni mama wa namna gani. Nashindwa hata kuelewa mwanangu, samahani. Hivi unadhani huyu mtoto wa kike Eva atawafanya nini ambao alikuwa akimtesa? Kuna kitu nimesahau.
Kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati ndio huu hapa. Minya maandishi yaliyoandikwa subscribe, bonyeza na kalama kakengele. Utakuwa umeshajiunga kwenye familia babu kubwa hii hapa Dragon Mamovie. Niambie kwenye comment, ungekuwa ni wewe Eva, ungefanyeje? Ungewafanyeje? Oya DJ Dragon the voice of fire. Bye bye.